Mambo ni aje? Karibuni tena MPG Forex. Bado kuna watu wanapata shida kuhusiana na MetaTrader 4 na MetaTrader 5, namna jinsi ya kuidownload kwenye PC. Kwa hiyo kwenye simu, kwenye smartphone ni very simple, unaenda tu Play Store au App Store, unaandika MetaTrader na itakuja application, utaidownload kama ambavyo ulidownload application zako nyingine ikiwemo WhatsApp, sijui Telegram na nyinginezo. Ile inapokuja kwenye PC kudownload MetaTrader 5 ama 4 kwenye PC, unatakiwa ufuate process ambayo nataka nikuonyeshe muda mfupi hivi sasa. Kwanza utakachokifanya utakuja kwenye browser Google, utakuja Google utaandika MetaTrader 5, MetaTrader 5 enter. Hapo utasubiri linki zifunguke na utaifuata hii link ya kwanza kabisa, na make sure una recognize logo ya MetaTrader 5. Kuna kama watu watatu wana rangi tofauti, alafu katikati kuna duara na namba 5. Umeona? Kwa hiyo hii linki ya kwanza kabisa utabonyeza, ambayo inasema MetaTrader 5 trading platform for forex stock. Umeona? Hii ndo MetaTrader 5. Sasa hapa kwenye MetaTrader 5 ukiwa unataka kuidownload kwenye PC, kwanza kabisa kitu cha kwanza inategemea na window unayoitumia ama operating system unayoitumia. Kuna operating system nyingi, kuna Windows, kuna wengine wanatumia Linux, kuna wengine wanatumia Mac OS. Umeona? Kwa hiyo sasa MetaTrader 5 pamoja na MetaTrader 4 zimedesigniwa kufanya kazi tofauti katika operating system tofauti tofauti. Kwa hiyo itakavyo function kwenye macOS ni tofauti na itakavyo function kwenye Linux ama kwenye I mean kwenye Windows. Kwa hiyo sasa hapa utakachokifanya ndo hatua ya mwisho kabisa ya kuidownload MetaTrader 5 kwenye PC yako. Utakuja kubonyeza MetaTrader 5 lakini kulingana na window ambayo wewe unaitumia. Kwa hiyo kama mimi hapa natumia Windows, nita stick na Windows. Ila kwa mtu ambaye anatumia Apple atakuja kwenye macOS, kwa mtu ambaye anatumia laptop za Apple. Lakini kwa mtu ambaye anatumia, kuna PC ambazo zinatumia operating system ya Linux, lakini hapa wapo watu wachache sana. Kuna watu wanatumiaga, kuna operating system ambayo ni very safe inaitwa Linux. Kwa mtu wa Linux ana MetaTrader 5 yake ya kitofauti ambayo atabonyeza hapa for Linux ataipata hiyo MetaTrader ndo ataidownload. Unaona, lakini sasa tuchukulie kwa mfano tunaassume wengi tunatumia Windows, wengi tunaitumia Windows. Kwa hiyo nitatumia mfano wa Windows kuidownload MetaTrader 5. Kwa hiyo utabonyeza hapo kwenye Windows, itafunguka hii tab nyingine ambayo utasubiri hapo i-generate, alafu itakuletea mt5 setup.x application. Maanake hii ndo nini? Hii ndo setup ya ambayo unaidownload alafu utaitumia kufanya nini? Kuinstall MetaTrader 5. Kwa hiyo nitakuja hapa, nataka niiweke wapi setup? Setup hii nitakuja kuchagua kwenye program zangu, nitaiweka hapo. Kwa hiyo nitabonyeza save na huku direct itaanza kudownload. Hii hapo unaona setup ndo inaingia hiyo. mt5 setup.exe na ina MB 22. Hiyo ni setup. Sasa ikisha download, ikishamaliza hii setup ndo tunaanza kuinstall, ndo tutainstall kwenye PC yetu sasa, kwenye kompyuta tuna install MetaTrader. Lakini kumbuka hii setup ambayo tumeichukua ni for Windows. Hii ni kwa ajili ya Windows kwa sababu tunatumia operating system ya Windows. Sasa usije ukajichanganya ukachagua MetaTrader 5 ambayo ina operate kwenye system nyingine kama Linux au macOS wakati wewe unatumia Windows. Umeona? Na kama unatumia Apple basi make sure unatembea na hii macOS. Hiyo ndo utapata MetaTrader ambayo imedesigniwa kwa ajili ya kufanya kazi kwenye Apple. Yaani hiyo ndo maana yake. Lakini pia kuna hii Web Trader. Web Trader hii maana yake hauna haja ya kuidownload MetaTrader 5. Hauna haja ya kuinstall kama tunavyofanya sasa hivi. Kuinstall kwenye PC yako. Web Trader maana yake una access MetaTrader 5 online moja kwa moja Google.
Umeona, ukibonyeza hii maana yake unakuwa Google Direct, unakuwa unaingiza details za broker wako, unakuwa una trade kupitia Google Direct, kupitia website. Umeona? Lakini ni vizuri zaidi ukaidownload setup ukawa unayo MetaTrader 5 kwenye PC yako, kiasi kwamba uki launch maana yake unakuwa una deal na MetaTrader 5 na inakuwa ni application, full desktop application ambayo inakupa features nyingi zaidi na itakufanya uweze kuitawala zaidi na kufanya kazi zako kwa nafasi zaidi. Kwa hapo nitakuonyesha ikisha download, nitakuonyesha namna jinsi ya kuinstall sasa kwenye PC yako. Hiyo ndio inakuwa hatua ya mwisho kabisa. Baada ya kuwa tushai download setup ya MetaTrader 5, hii hapa tayari imeshaingia kwenye PC yetu. Kwa hiyo tutakachokifanya sasa hapa ndo tunaenda kuinstall. Tutabonyeza hiyo folder ambalo ndo tumeinstall setup. Sawa. Hii hapa MT5 setup. Sasa hii tunayo hapa ni setup. Hii ndo tunairun ili tuweze kuinstall MetaTrader 5 kwenye desktop au kwenye PC yetu. Tuta right click hiyo setup, kisha tutaiacha hapo yenyewe itaanza kurun. Nitakuletea hii prompt, utabonyeza yes, na hapo utakuwa umeiruhusu irun kwenye PC yako. Itaanza kuinstall. License agreement ambayo utatakiwa ku click, unaweza ukasoma ukihitaji pia. Kwa sababu hizi ndo terms and conditions ambazo unatakiwa ukubaliane nazo baada ya kuwa umeshasoma. Kwa hiyo utasoma, ukishaelewa nini utabonyeza next. Na hapo sasa ndo ina install setup ndo inaingia. Kwa hapo utaiacha, inachukuaga muda kidogo. Umeona, kwa sababu MT5 ni ka platform kenye nguvu na kana features nyingi sana. Kwa hiyo usiwe na haraka hapo, tulie, inaweza kachukua hata lisali moja, hata masaa mawili, inategemea na nguvu pia ya PC yako. Umeona, lakini kwa PC nyingi za kawaida inachukua muda kidogo. Kwa hiyo unatakiwa uache tu hivi hivi ukafanya mambo mengine. Umeona, baada ya muda ndio itakuwa tayari imecomplete. Kwa hiyo mimi mwenyewe hapo siwezi kuisubiri direct mpaka imalize kwa sababu itatuchukulia muda mrefu sana. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa nita connect direct ikiwa tayari imesha install, nitaunganisha na hii video ili nikuonyeshe ni namna gani sasa jinsi ya kufanya setup, jinsi ya kuingiza account za broker yako ama details za broker, kulogin kwa broker kupitia MetaTrader 5, umeona, na procedure nyingine kama za namna hiyo. Kwa hiyo nitakuonyesha baada ya kuwa imesha install.